Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwani kuna tatizo?
Platnumz nani?
Umesema Diamond alafu umesema Platinum.
Na Nasibu ni kaka, na hapa nilipo kuna jopo la watu wote watakiwa kumdharau kwa sababu na nafasi yake kwenye nchi. Ila kwa mimi sio kaka yangu, ni kaka. Sio ndugu yangu.
Sio kaka yako.
Ni msanii mwenzangu ambaye tulikuwa tunapendana sana kama ndugu.
Ni mwanao mshikaji.
Yaani
Sasa hivi huo undugu umeisha.
hata mapenzi yanaishi, itakuwa urafiki au undugu. Ndugu yako wa kuzaliwa naye akakukataa. Mama yangu tu mimi si hivi naye kila muda. Who's Diamond then? Ni binadamu na kila mtu ana matakwa yake na maforoji yake. Kama kafollow moyo wake na kuamua kufanya anachokifanya muda huu na yuko kwenye furaha yake, mimi I'm happy for him. A thing is, do I hate him? No. I don't. Hicho ndo nachoangalia.
Kupa mwaliko kwenye moja event zake lazima utokee.
Napataga. Lakini siku hizi siko sana into events na mambo yangu ya kufanya na vitu vingi vya kufanya, nina content za kucreate, nina matangazo ya kwenda, nina maduka ya watu wananisubiria, nitangaze.
Okay. Yes.
So I just do something necessary. If it's not necessary, nishone gauni la 300,000, sijui 500,000, milioni sijui, nipake makeup 60,000 laki, nitoke hapo niweke ile nywele. Lakini unafika pale, watu ukasukuma na wale mabodyguard. Ukasema, "He! Nyie mnajua nimevaa mshono wa kubana." Unajua. Kwa you need to know unapohitajika sehemu na kuwepo, na ukihitajika utaitwa.
Yeah, sure.
Mimi na value na ni value. Ukinionyesha you need me to be there, of course honey, I'll be there. Sababu nikiwa there, I'm there. With my attitude, my love, my time, my outfit and everything you want me to do. And the drama, I don't get trend because mimi mtu anavyonialika nataka ninga soko kiki bwana we.
Attitude zako kuna namna zinakusaidiaga ama zinakupunguzia ama zinakupoteza?
I born like this. I don't blame my attitude. Sijai kuilaumu attitude yangu. Nikikudharau nishakudharau. Nikikujambia nishakujambia, huwezi kurudisha shoes ndani. Nikikuchamba nishakuchamba, huwezi kurudisha maneno mdomoni. It's just matter of who am I. I don't take bullshit, you don't have to take it. Kama nakukosea na wewe nikosee sasa. Alafu ni makosa anavokosana. Oh, jamani mimi napenda. Mimi nataka watu waone ukuaji wangu tu.
Okay.
Sababu shafanya mengi baba.
Okay, sasa mtu mwingine anaweza kahisi kwamba hii ni sehemu ya show yako, lakini wako wanaosema kwamba Gigy iko kwenye danger kwa kuexpose maisha yake kwenda kwenye TV, ile reality show.
Any danger is a danger is a danger. Because if you include your life with me, you will be in public. It's very dangerous. Because I'm a reality star and being real is not easy.
Yeah.
Watu hawajui. Unaweza ukasemaje mimi ni mkweli, lakini pia sio mkweli. Mtu mkweli aseme mimi ni mkweli. Mimi watu wananiambia wenyewe ni mkweli. So if you think being close to me or my reality show is danger, it's danger because you are fake. It's danger because you want me to pretend like luxury life. Unataka niwe sijui kinatoke makiwa. Unataka niwe mimi Pepe Kalle. Aka mimi Gigy wewe.
Marafiki zako wanakukwepa sana sasa hivi.
Na siwataki kuona. I think I don't have even friends.
Right now.
This is family. Kuna dada yangu, kuna family friends, hapa kuna ndugu sana. Ndio maana nikaona hata tuvae zetu vijora cause trust me, sija post chochote.
Swahili fulani.
Na mimi birthday yangu ni kesho. You need to know that.
Okay. Yeah.
Leo ni siku ambayo nimeichagua. Inawezekana kesho hata mkaniona nimelala siku nzima. Alafu sina baya cause what I did is not easy to do.
Ndio.
Inawezekana wewe ukajiona mkubwa sana, ai niende mtaani. Mtoto mtaani ni so, yani unajua hujui uta communicate, but I feel like I can't communicate with them. Just be one of them.
Wewe Zari kuna namna amekuinspire kwa sababu mambo haya ya realities na nini.
Utaona wanakupokea. Zari? Hapana, hapana. I'm a real star. I'm a real star. From the day natoka.
But she was a friend before.
She's still my friend. She's my sister. She's a successful woman. Huwezi kusema unataka beef na unataka kulogwa, unataka kujamba, kunya. Hebu weka beef na shangazi zako mtaani huko. Mtu anapika miogo naambia miogo yako mibaya. Sasa mtu unajua Zari she's rich, yeah. So I don't really compete with the people. Najua Mungu aliwabariki. Nina compete wale ma competitor. Wewe una compete na mimi? Compete kufa. Me I don't compete. I can't go even try to. Zari amefika sana. Kwa nafasi moja kwenye brand umri you can't. Kashafanya ambavyo mimi ndo naenda kuvifanya. Na Zari tukiongelea kama ameniinspire labda kwenye utoaji, Zari ana moyo sana wa kutoa pia namuonaga.
Okay.
Lakini kusema reality show kaka, bana wewe. Yeye kwani ni ana reality show na Young and Famous ni yake ni yao, mimi na yangu. Hivyo ya.
Kuna namna imekuweka kwenye matatizo na watu wako karibu kama ulivyosema before na uwataki marafiki.
Yes, imeniweka kwenye matatizo kwa namna moja wanahisi. Unajua binadamu ana roho mbaya sana, na roho mbaya inakujaje pale unavyosema labda mimi niko behind.
Yeah, sure.
Sasa hivi niko in front of the camera. Nikiona fanya chochote. Kwa labda unaweza kaambia je, yo fulani nakuja kwako, lakini akiona kamera hasa mbona unajiniambia unakuja na makamera? Do I have to inform you this is not a show, it's not a strategy, it's not a content by the it's a reality.
Not an interview. Yeah.
If nilikupigie Wewe ulijua, sio ulikuwa unanipokea. It's the same thing hata ingekuwa ina kamera. Lakini sio unakuta mtu akwambia, yani Gigi ananitumia, unatumika una nini? Mtu umekaa mashavu amekutoka kama unapuliza moto, mingendo kiakia kama mtoto wa ndege, unatumika akati you are nothing. At least unaweza kuongea kwenye reality yangu tukasema hey, huyu yupo. So na hiyo mentality wanao wasanii wengi. Ni wachache sana unaweza kukuta hawana na hawapendi kutrend kama Feza Kesi, mtu ambaye akatokea tu from nowhere akakusupport. Hata leo nikanishangaza sana Feza. Hata wewe ndio mwanangu uko wapi? It's your birthday, let's do something. Lakini unakuta wengi wetu tunaona tutamfaidisha Gigi, watu wataona niende pale wamuone Gigi wa thamani. Ah, mimi ni wa thamani, mimi ni wa juu. Mungu amenithaminisha. Mungu amenichagua. Jeje, jeje mtundu. Psst, yeah, ndio hivyo.
Una love sana na watoto eh. Una mpango wa kuongeza mtoto mwingine?
Napenda watoto sana, umejuaje? Nakuwaga niko addicted na watoto. I think sina tatizo la kuongeza mtoto, na tatizo la baba wa mtoto.
Okay.
Hapo.
Bado hujapata chaguo sahihi la baba mwingine na mtoto.
Hapo kwenye baba. I think sijajua boyfriend wangu akiamua je, labda nitamzalia, lakini aniombe, anihitaji na anionyeshe nataka. Mimi sio saizi ni bebe mimba. Unajua tu unajua nina kampeni pia sio ujanja inakuja karibuni kwa ajili ya mabinti. Watu ambao walishatumia mihadarati sana, watu ambao labda ndio wapo wanaanza, watu waliotumia pombe zikawaharibu. Kwa hiyo kampeni yangu ya sio ujanja itazungumzia pia kwenye hiyo engo ya mimba na wanafunzi au mimba na mapenzi. So unajua hata wanaume pia nyinyi mnakuaga kwenye physical abuse ya mjui eh? Na sio ujanja kwa mwanamke.
Tunateswa sana.
Mnateseka sana. Na sio wote wanajua. Kwa kwenye sio ujanja nitamwambia msichana kama una shida na mtoto zako, sababu wewe ni mama, uliumbwa hivyo na una kipawa. Sio unamzalia mwanaume ili awe wako. Na wengi wanafanya hivyo. Na tunaishia kwa masingle mother.
Kumbe
So right now I don't think nataka kumzalia mwanaume. Nikifikia sasa nataka mtoto. Tutaenda kama Marekani.
status yako kwenye mahusiano sasa hivi ikoje? Tuko double, tuko single ama
I'm not single. Manager, niongee.
tumruhusu tu? Tuko kwenye penzi la mzungu na nasikia sikia vizuri.
Hapana, ni Mwafrika. Siwezi kukwambia nchi gani, ila ni Mwafrika, let me say labda ni Mtanzania.
Okay.
Tena mwenye ndui. Hilo vimba ha.
Ah.
So unajua ndui ukivaa t-shirt imekubana inatuna eh?
Ndio.
Mwenye ndui na mwenye uwezo mzuri mashallah kunifanya nikawa mwanamke nikatulia, kwa sababu nisiwadanganye wa Tanzania, vitu vingi nilivyokuwa navifanya nyuma ni njaa, maisha, familia, ndugu. Kuna muda una sacrifice wewe udhalilike, wengine wapone. But kuna muda unafika unapata mwanaume anakuwa baba, anakuwa mlezi, anakusaidia pia na anakutoa kwenye jambo moja ambalo labda umepitia muda mrefu. Pia nikitoa mwanaume tu kunisaidia, pia nina mtu ambaye ananishauri mema. Zamaradi Mketema. Zamaradi kuamua tu kufanya reality show haikuwa rahisi, lakini kuamua kwa manager ni kitu ambacho siwezi kukichezea.
Ndio.
Unaelewa eh? Sababu maisha yangu sijai kumenejiwa mimi, unajua najimanage, wewe kujimanage, hujavaa mkanda wa kubana tumbo, hujavaa kiboksi, gauni la kushona na closet, makeup hujapaka, wigi za mna 400,000. So you know like kwa msanii ni ngumu peke yake, unahitaji watu. Lakini nani yuko tayari? Mimi labda ni Diamond tu, sio Platnumz, Ni Diamond ambayo iko chini, huwezi kunipata kirahisi mpaka unichimbe sana. Utumie muda wako kunijua, ndio na utajua thamani yangu utakapofika wapi? Kwa Sonara. So I mean mimi niko kwa Sonara sasa hivi.
Jina la Platinum umelikataa sana.
Anayejua thamani yangu. Sema end of the day I love this today.
Bana.
I swear I'm so happy.
Okay. By the way, mimi nakupongeza, wewe ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wana magari na majina. Nalipa hela nyingi sana kila mwaka, Gigy Money.
Magari yangu na majina.
Princess.
Ya na magari ya, unajua kuwa na gari nako ni shughuli, ila kuna wenye magari. Ni vizuri, tumehaso, tumetafuta hela, tumepambana.
Sure.
Hasa Mungu alitubariki ili tule sisi na familia zetu ndani? Hapana, alitubariki ili tuwaone na wengine wenye uhitaji.
Yeah, sure.
Mungu anampa binadamu afikishe kwa wengine, hakupi wewe ujifungie, no. Hata umaarufu, trust me. Kuna watu hawajawahi kujaribu tu wavae vinikabu vyao, aje hapa atoe.
Yeah.
Watu watapiga kelele jamani, they wanna see us. Sio kwa sababu hatuna hela.
Kwamba wewe kwenye swala la pombe usiingiliwe kabisa, kwa maana huu huna mpango wa kuacha pombe. Hii ni starehe yako ambayo usiingiliwe.
Jamani, mbona mnaingia mambo hayo kwenye homeless people? Mnajua pombe sijui iliumbwa wakati wa jua au mvua. Yaani pombe kuna venye tutasema ukilewa sana unalalamika, usipoipata unasononeka. Yaani vitu vinapatana. Pombe ni kitu ambacho yani kwanza mwenyewe unaweza ukasikiza nyimbo kwanza asubuhi, ile ukinywa pombe ile nyimbo kama inaongezeka sauti. Sijui mnanielewa. So pombe iheshimiwe. Na mimi mtu anataka niache pombe, mtu kama ajenga pombe na kunywa mimi pombe na miaka 70. Wewe unakuja kuniambia masaa 24 tu niache.
Hebu subiri kwanza nipe muda hata miaka 6. Kwenye hiyo 64 tutavumilia. But I think mpango wa kuacha pombe sina kwa sasa hivi, ila nimepunguza.
Okay.
Pombe inakujaga kwa nini? Stress, anxiety, mental illness.
Yeah.
Nusu ya wabongo tunaumwa afya ya akili. Narudiaga hii kitu sana wangeni.
Unaamini kwamba una bipolar?
Mimi sio bipolar. Yule kukutana bipolar. Bipolar ni mtu ambaye kafika hapa kagawa chakula baadaye anaambia naomba chakula changu. Sio, umeelewa eh? Bipolar ni mtu ambaye anafanya wema mwenyewe baadaye utamefuata nini hapa? Au mimi bipolar nimewaita nyinyi waandishi au niko na nyinyi au mmetokea nyama nyinyi akina nani? Wakati mimi najijua ni maarufu.